Wale wa kuzunguka Ulaya waache wazunguke, wakija wanakuta tayari zahanati inafanya kazi. Wakuzunguka Ulaya waache wazunguke, wakija hapa wanakuta umeme wa REA umeshafika huku. Mimi nikiwa mkuu wenu wa wilaya, leo tumeizindua rasmi zahanati yetu hii katika wilaya yetu ya Arumeru. Pamoja na wilaya hii kuwa ni wilaya inayoongozwa na vyama vya upinzani, lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli hakutazama wabunge walioko. Mheshimiwa Pombe Magufuli hakutazama madiwani waliopo. Yeye aliwatazama wananchi wanyonge wa wilaya ya Arumeru. Na ndio wananchi hao wanyonge Mheshimiwa Rais amenipa bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Tumejenga vituo vya afya katika maeneo yetu ya Usa River, tumejenga vituo vya afya pale Nduruma, tumejenga kituo cha afya pale Ujoro, tumejenga kituo cha afya pale Manyire, na sasa tunakwenda kujenga vituo vya afya katika maeneo mengine ikiwemo kata yetu ya Maruvango. Huyu ni John Pombe Magufuli, chuma cha reli.
Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ametuletea mkuu wa wilaya ambaye ni jembe. Mkuu wa wilaya huyu aangalii kama we ni wa Chadema, aangalii kama we ni wa CCM, aangalii kama we ni wa NCCR Mageuzi, anafanya kazi na kila mmoja. Ndio maana sisi ni wa Chadema tuko mahali hapa, lakini amekuja Maruango. Angesema leo kule si Maruango si Chadema inaongoza nisiende, lakini hajaangalia kama kule ni Maruango, amekuja kufanya kazi. Na mimi niwahakikishieni kwamba watu wengi wamesikia, nafikiri mmesikia kwenye vyombo vya habari kwamba nilifutiwa wanachama. Lakini niwaambie kwamba ule wanachama nilifutiwa, lakini chama changu kimenirudishia tena ule wanachama. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye mfuko wa jimbo, nilikawashawishi wajumbe wenzangu nikawaambia, jamani, kule kwetu Maruango tuna shule yetu haina maabara. Maabara imejengwa imefikia hapo haijakamilika, lakini mkinisaidia nikapata bati za kwenda kuwezeka itakuwa imewasaidia sana wale wanafunzi wetu ile maabara iweze kukamilika. Kwa hiyo kamati ya mfuko wa jimbo ikanisapoti, walinipa bati 100 na ndio hizi nimeleta leo. Lakini pia katika shule ya sekondari ya Shishitoni, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kulikuwa na shida pia, wana madarasa ambayo bado hayajakarabatiwa. Kwa hiyo nikawashawishi wajumbe wenzangu wa mfuko wa jimbo, nikawaomba wanisaidie, nikapata mifuko 50 ya simenti ambayo ndio hiyo nakabidhi leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kukarabati vyumba vile vya madarasa.